Jamani, kwanza poleni sana. Poleni na ndugu jamaa na marafiki ambao wapo gerezani, sawa. Na kama tulivyosema, tangu wamekamatwa wengi wao wamefikisha zaidi ya siku 100 wako ndani na zaidi ya wiki 15 wako ndani, sawa. Kwa hiyo tunafahamu changamoto ambazo mnapitia, na kama nilivyosema, kwa sababu shauri ambalo linawakabili ni shauri ambalo halina dhamana, sawa, na ni shauri ambalo upelelezi wake hauna ukomo, sawa jamani. Na kwa sababu hiyo ndio maana konsani yetu kubwa sana imekuwa kuhusu kukamilishwa kwa upelelezi. Tunafahamu kwa siku ya jana tulikopo gerezani, tukawafahamu, tukajua kuna wengi wana changamoto za kiafya, sawa. Kuna wengine wana changamoto za kufahamu nini kinaendelea kwenye familia zao. Hizo ni changamoto ambazo zinawakabili, lakini sisi kama mawakili bado tunafuatilia kwa ukaribu sana kujua namna gani upelelezi unafanyika kwenye hili shauri, na kwa kuwa upelelezi bado hujakamilika, kama mlivyokuwa mahakamani mmesikiliza concern, wakili Mbwambwa ameongelea kuhusiana na hali zao za kiafya na wagonjwa wengine na kujua kwamba kwa nafasi yao kunakuwa kuna changamoto hizo. Wakili Masiaya amegusia kuhusiana na mrundikano wa watu kuja mahakamani kwa sababu washtakiwa wanaoshtakiwa wengi wao ni viongozi, madiwani, mwenyekiti wa CCM wa wilaya, wana ndugu, wana marafiki, wana watu ambao wanawapenda. Ndio maana mahakama inakuwa inajaa kila siku. Kwa hiyo kwa sababu hizo, lakini pia tumezungumza kuhusiana na upelelezi kukamilika kwa wakati, kwa sababu upelelezi unapokuwa ukamiliki, watu wanakuwa wanarundikana magerezani kule, ndugu wanahangaika, uzalishaji unasimama kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mahakama imesisitiza kwamba upelelezi ukamilike. Kwa hiyo kuna amri specific ya mahakama kwamba wapelelezi wahakikishe wa hili shauri kama kweli wanapeleleza, wahakikishe wanapeleleza na tarehe inayofuata wanakuja na majibu juu ya upelelezi wao. Na kama mlivyosikia shauri hili limeahirishwa mpaka tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2022. Lakini concern ni hizo ambazo tumezisema ambazo zimesikika mahakamani na mahakama imesisitiza sana juu ya kupeleleza kwenye hili shauri ili kupunguza mrundikano wa watu magerezani, na pia kwa sababu shauri hili lina maslahi ya umma kupunguza mrundikano wa watu kuja mahakamani, kwa sababu hayo amekuwa anasisitiza hata na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba magereza watu wapungue, mrundikano upungue. Sasa huwezi ukapungua mrundikano kama watu wanazidi kujaa magereza na kesi zinakuwa hazina mwisho wa upelelezi. Kimsingi kuna makosa ambayo yana ukomo wa upelelezi ambao ni siku 60, makosa mengine. Lakini pamoja na mabadiliko ya sheria mwaka huu 2022, makosa ya mauaji ambayo ni tuhuma ambazo zinawatuhumu ndugu zetu ni miongoni mwa makosa ambayo upelelezi wao ulikuwa hauna ukomo na hujawekewa huo ukomo. Sijui kwa sababu gani, lakini sisi bado tunafikiri kila makosa lazima yawe na ukomo. Na sisi kwa imani yetu, kwa sababu sisi ni wadau wa haki za binadamu, tunaamini kila kosa lazima liwe lina dhamana na kila kosa lazima liwe lina ukomo. Lakini bahati mbaya ni kwamba pamoja na mabadiliko ya mwaka huu bado makosa ya mauaji ni miongoni mwa makosa ambayo hayana ukomo. Ndio maana tunasisitiza kama hayana ukomo, then namna pekee kamilisha basi tujue kama wametenda wafungwe, kama hawajatenda waachiwe, kwa sababu mtu kukaa siku 100 bila kujua kama anakosa au hana kosa unakuwa ni maumivu makubwa sana. Sisi tunaamini hakimu anachokitoa ni amri ambayo inapaswa kuheshimiwa na watu ambao wana mamlaka ya kuheshimu. Kwa kesi hii tunaongelea kuhusu ofisi ya DPP, lakini pia ofisi ya waendesha mashtaka. Ofisi ya DPP I mean waendesha mashtaka, lakini pia ofisi ya upelelezi wa kupeleleza hili shauri. Kwa hiyo hizo ni amri ambazo zinapelekwa kwao. Kama wanadharau au wadharau, hilo ni jambo jingine, na hakimu atafanya nini ni jambo jingine. Lakini sisi tunachoona ni kudharau tu zile amri za mahakama, lakini tunasisitiza kwamba ni vizuri, ili kuwa kuna utawala bora kwenye nchi yoyote, lazima kuwa kuna kuheshimu amri za mahakama.